Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika Kanda ya nne ngazi ya mawaziri linaloundwa na mataifa 14. Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakub katika taarifa yake kwa vyombo vya habari jijini Arusha amesema miongoni mwa ajenda zitakazojadiliwa ni uchaguzi wa viongozi na maboresho ya sera mbalimbali za michezo.
Arusha tumeichagua kuwa ndio sehemu ambayo tutafanya mkutano wa Baraza la Michezo la Afrika ambalo lina kanda nne, nitazieleza. Hili Baraza la Michezo la Afrika liko chini ya Umoja wa Afrika, yani AU, na lina kanda nne au tano, tuseme tano, ambapo sisi Tanzania tunaingia katika kanda ya nne katika hizo kanda. Na katika kila kanda kuna nchi kadhaa ambazo ndo zinaunda kanda. Kwa hiyo kanda ya nne inajumuisha nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Sudani ya Kusini, Eritrea, Somalia, Djibouti, Mauritius, Madagascar, Komoro pamoja na visiwa vya Shelisheli, yani Seychelles. Sasa kama nilivyotangulia kusema, hili baraza ndo linaundwa na mawaziri wa michezo. Kwa hiyo ndio kusema kwamba tutakuwa wenyeji wa mawaziri wa michezo kutoka nchi hizo 14 ambazo nimezitamka. Na shughuli ya msingi ya baraza hili ni utungaji wa sera na mipango ya uendelezaji wa michezo katika sehemu husika. Liko katika nchi zote za Afrika, lakini zimegawanyika katika kanda, ambapo sisi ndio tuko kwenye hii kanda ya nne. Kwa hiyo tumepewa heshima kama nchi ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa kanda ya nne wa Baraza la Mawaziri wa Michezo wa Afrika, ambapo tutategemea ugeni huo. Kwa hiyo baraza hili ndio chombo kikuu ambacho kinaishauri summit au mkutano wa marais wa Umoja wa Afrika, na ndio chombo kikuu ambacho kinashughulika na masuala ya michezo na maendeleo ya kijamii katika maeneo yake. Na ziko kanda nyingine ambazo nchi nyingine zinaendelea. Kwa hiyo katika huu mkutano ambao utafanyika mwezi Mei tarehe 4, utatanguliwa na mkutano wa kamati ya wataalamu, ambayo kamati hiyo na yenyewe inaundwa na wakurugenzi wa michezo kutoka nchi hizo 14 ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ndio kusema kwamba tutakuwa na ugeni wa wakurugenzi wa michezo kutoka nchi zote hizo 14, lakini pia tutakuwa na mawaziri wa michezo kutoka nchi hizo ambao pia wataambatana na wasaidizi wao. Kwa hiyo wote hao watakuwa ni wageni wetu hapa Arusha kwa takriban siku 4 mpaka 5 hivi, ambapo tunatarajia ugeni wa mwanzo utaanza kuwasili tarehe 30 mwezi Aprili, na baadaye mawaziri watafika tarehe 3 na tarehe 4 ndio tutakuwa na huo mkutano. Lakini mkutano huo pia utahudhuriwa na kamishna wa Umoja wa Afrika ambaye anashughulika na afya na masuala ya kibinadamu pamoja na maendeleo ya jamii. Yaani kitaalam tunasema Commissioner for Health, Humanitarian Affairs and Social Development, ambaye ndio mwakilishi wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika katika sekta hiyo, naye atakuwepo, ambaye ni Balozi Minata Cessouma, ambaye yeye ndio in charge au ndio msimamizi wa masuala ya michezo katika Umoja wa Afrika. Naye pia atakuja na timu yake ya watumishi wa secretariat ya baraza hilo. Sasa tumepewa heshima sisi kama nchi kutokana na namna ambavyo tumejitoa na tunashiriki na tunajitahidi katika kuendeleza diplomasia ya michezo. Diplomasia ya michezo ni pamoja na performance ya kwenye michezo yenyewe, kama ambavyo mnaona timu zetu zinatupa heshima kubwa, lakini vile vile mahusiano mazuri ambayo tunayo na wenzetu katika maeneo kadhaa, lakini vile vile kwa juhudi za kuifungua nchi kimataifa ambazo zinaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kiukweli hasa ndio ambaye ametusaidia sana katika kwanza kutupa ridhaa baada ya kuombwa sisi kuwa wenyeji katika mkutano huu, Lakini pia amekuwa akitutia moyo sana katika sekta hii ya michezo kwa hatua mbalimbali ambazo zinafanyika. Tumeangalia mambo mengi sana na tumeenda mpaka nje ya uwanda wa michezo, lakini kwa upande wa michezo, shughuli ambazo baraza hili linafanya la kuandaa sera, mipango na mikakati ya uendelezaji wa michezo. Kwa hiyo unapoleta utaalamu wa kutoka nchi 14 hizo, maana yake mtatoka na mkakati, mtatoka na sera, mtatoka na mpango kazi wa namna ya kuendeleza. Kwa hiyo sisi tunapokuwa wenyeji lazima utapata utaalamu mkubwa wa kujenga katika uendelezaji huo. Lakini pia tumeangalia namna ambavyo nchi yetu inapiga hatua katika sekta ya michezo. Mnaona sasa hivi kwenye soka tuko mbali. Zamani tulikuwa tunaitwa kichwa cha mwenda wazimu. Sasa hivi watu wakija hapa wanachezea tu mabao. Lakini sio football peke yake. Wiki iliyopita, siku kama 10 zilizopita, kulikuwa na mashindano yaliyoshirikisha nchi 13 pamoja na majimbo mbalimbali ya Afrika Kusini kuhusu masuala ya uogeleaji. Yaani jumla kulikuwa na vilabu vya uogeleaji 83. Nchi yetu ilikuwa ya pili na imeibuka na medali 74, na tunakusudia kuwaita wiki ijayo kuwapongeza rasmi mbele ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo hatua hizo tunazozipiga, tunaonekana sisi watu ni watu wa mfano, ni watu wa kuwafuata kuja kutoa ujuzi kwa wengine ni vitu gani tumefanya. Sisi wenyewe Tanzania, obviously, Kenya, Uganda, Djibouti, Komoro, Seychelles, Rwanda, South Sudan wamethibitisha, na leo tunaendelea kufuatilia, tunatarajia kupata confirmation baina ya leo na kesho ya Eritrea, Mauritius, Sudan, Ethiopia, Madagascar na Somalia. Lakini zote zimekwisha, kuna neno tunasema wamesha acknowledge kupokea mwaliko. Ila sasa kila nchi ina taratibu zake za kupitia mpaka kufikia kukubali kwamba sasa tunakuja, lakini zote mialiko imekushaenda na tunaendelea kupata hizo confirmation. Na niseme pia kwamba Tanzania huwa ni sehemu ambayo ukiandaa mkutano hamasa ya ushiriki huwa ni kubwa sana. Kuna kitu Arusha hapa kipo na nchi yetu ambacho tumejaliwa, ukitoa kama hivi sio rahisi. Yaani mmetoa mialiko alafu nchi 8 tayari zimeshathibitisha. Maana yake hata tuseme itokee bahati mbaya hizi nyingine zisije, tayari tuna quorum ya mkutano unaendelea kama kawaida, sababu ni zaidi ya 70% wamekwisha thibitisha, na wengine wanaanza kututumia sasa itinerary zao. Na pia labda niongeze kwamba katika mkutano huu tunafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Mambo ya Nje, tunafanya kazi kwa karibu na Idara ya Uhamiaji, tunafanya kazi kwa karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, tunafanya kazi kwa karibu na jeshi la polisi na wafanyabiashara.